Fanya kazi iliyo njema naye pia. Ushemasi pia. Kwa hiyo ni binti ambaye amemtumikia Bwana na leo ameweza kumpa tunu yake. Happiness kamilisha mwendo pamoja na Baraka. Tunamtarajia Yohana Joram Ng'ong'o, Peter Emmanuel. Bila shaka pale Mang'ong'o ni karani wa kanisa kama sijakosea. Kuketi kwa ajili ya kushuhudia huduma hii ya siku ya leo. Nadhani mtakuwa mmenielewa rafiki zangu, washiriki wenzangu wa kanisa la Waadventista wa kanisa la kanyaga ardhi ya kanisa hili la Kemakorere kwa ajili ya kuanza ibada rasmi ya huduma hii ya ndoa. Huyo ni Mr. Mwita Abdalla pamoja na misezi wake wakiwa wanamsindikiza kijana wao Mr. Elias. Bila shaka kule napo kutakuwa na Mr. and Mrs. Samuel Gatoti pamoja na binti yao Ellen Samuel Gatoti. Hakika inapendeza sana. Bwana awabariki. Imekuwa ni vizuri. Nasi kanisa la Kemakorere tunashukuru sana kwa sababu Bwana amefanya siku ya leo kwa ajili ya kusema amina. Inapendeza kabisa, inapendeza. Inapendeza kabisa. Kwa msiowafahamu maharusi wetu ni Bi Ellen Samuel Gatoti na Elias Mwita Abdalla. Hawa ni washiriki wa makanisa yetu mawili. Kwa binti ni kanisa la Kemakorere, kanisa mama, na kwa kijana ni kanisa la Mang'ong'o. Hakika inapendeza kabisa mkiwapungia mikono, na vile inapendeza kwa kuwapungia, kuwatoa jasho. Tupunge mikono. Haleluya kabisa, inapendeza. Muda huu tunaandaa vitabu vyetu vya nyimbo, wimbo namba 204. Hapo mbingu zitawakilishwa na mchungaji na mzee wa kanisa Daudi Magasi. Na baada ya wimbo kutakuwa na somo, na kabla ya somo kutakuwa na uimbaji, nyimbo zetu zile, na hatimaye wimbo maalum kabisa wa harusi utaletwa na kwaya yetu ya kanisa ambayo inamtoa binti. Inakuwa ni furaha kwetu kwa sababu tumemlea, tumemtunza, tumemwandaa vyema na hatimaye sasa tunamkabidhi. Bwana asifiwe sana. Nadhani tayari kiongozi wa nyimbo uko tayari kwa ajili.
Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba,
Kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi, majina yako matatu. Sijui pingamizi lolote.
Sijui pingamizi lolote mimi Elias Mwita Abdallah.
Kuunganishwa katika ndoa na majina yake unayofahamu.
Kuunganishwa katika ndoa na Ellen Samuel.
Hebu peleka kwa bibi harusi. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi, majina yako matatu. Sijui pingamizi lolote.
Sijui pingamizi lolote dhidi ya Elias.
Nani? Mataja majina yako wewe. Nani? Anza upya. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi.
Sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Ellen Samuel.
Kuunganishwa katika ndoa na majina yake.
Kuunganishwa katika ndoa hii mimi na Elias.
Microphone iende kwa bwana harusi. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa?
Ndio, nakubali.
Unakubali? Haya. Hebu wahamishe. Sasa kama unakubali, huyo muoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa?
Ndio, nakubali.
Je, utampenda na kumtunza na kumfariji?
Ndio, nitamtunza.
Ila hutampenda. Basi sikiliza, naanza upya. Narudia. Je, utampenda na kumtunza?
Ndio, nitampenda na kumtunza.
Je, utamfariji?
Ndio, nitamfariji.
Je, utampa katika ugonjwa, utamtunza?
Ndio, nitamtunza katika ugonjwa.
Katika afya utamtunza?
Ndio, nitamtunza katika ugonjwa.
Je, utawaacha wengine wote akina Gati, Robi, Mabuki uambatane naye?
Ndio, ninawaacha na kuambatana naye.
Haya. Geuka sawa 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 sawa. Funua sura. Funua. Awe wazi. Igo. Haya. Mama sokoteli ndio usie.
Ndio.
Ndio. Haya. Halali na ukiishi naye katika hali takatifu.
Ndio, nakubali.
Je, utampenda?
Ndio, nakubali.
Je, utamtunza?
Ndio, nakubali.
Utafariji?
Ndio, nakubali.
Sio nakubali. Unasema nikisema sikiliza. Nikisema je utamtunza, sema kwamba ndio utamtunza. Nikisema je utamfariji, sema ndio utamfariji. Sawa? Wigure. Haya, narudia. Narudia. Je, unakubali mwanaume huyu kuwa mume wako halali wa ndoa?
Ndio, ninakubali.
Je, utamtunza?
Ndio, nitamtunza.
Je, utampenda?
Ndio, nitampenda.
Je, utamfariji?
Ndio, nitamfariji.
Je, utawaacha wengine wote akina Mwita, Marwa, Chacha na Matiko uambatane naye siku zote?
Ndio, nitawaacha.
Haya, karibu. Amewaacha kutoka muwangu bwana. Mwita na Matiko muhimu kutoka muwangu. Nani anamtwaa huyu binti? Hebu wazazi nao wasimame. Wazazi wa binti wasimame. Peleka maiki pale. Mpe matroni, mpe matroni, ile kazi ya matroni wote mimi hapa. Nigombe hamu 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 msio. Msio. Haya. Sasa ni wazazi. Tuanze na baba. Je, baba unakubali huyu binti yako aolewe na kijana huyu anayeitwa Elias?
Ndio, nimekubali.
Unakubali?
Ndio.
Habari ya uchumba wao ulielewa au jambo limekuja la ghafla?
Nilielewa vizuri.
Ulielewa vizuri?
Ndio.
Nani alikupa taarifa hiyo wa kwanza?
Binti yangu ndio aliniambia.
Amina. Mpe mama. Mpe mama. Mama, unakubali binti yako huyo aolewe na kijana huyo anaitwa Elias?
Ndio nimekubali.
Habari ya uchumba wao ulielewa?
Nilielewa.
Wa kwanza kukwambia ni nani habari ya uchumba huo?
Ni Ellen.
Mahali ulichukua?
Eh.
Utaendelea kukamua ng'ombe?
Eh.
Haya, sawa sawa. Sasa ngoja kwanza, bado. Huyu kijana anaitwa Elias. Je, akija pale utamuona kama mtoto wako au kama mgeni wa kawaida aliyekuja huko?
Nitamuona kama mtoto wangu.
Atakachokula Ellen, Elias atakula au atakula kitu kingine?
Atakula kile ambacho Ellen atakula.
Haya, haya, peleka. Haya, kaa. Kaa. Mama, unakubali huyu binti aolewe na kijana wako huyu anaitwa Elias? Maana angalia alipooga leo vizuri.
Ndio nakubali.
Unakubali?
Ndio.
Je, huyu binti anapokuja kwako hutamuona kama ni kanda ya mti mbuti?
Nitamuona kama mtoto wa kumzaa.
Kama mtoto wa kumzaa. Kwa hiyo utampenda?
Nitamtunza.
Utamnyima hata kusufuria?
Ndio.
Eh?
Ukweli nampenda hata mimi hapo lipo.
Utampenda? Haya, sawa. Haya, peleka kwa baba. Haya, baba, unakubali huyu kijana wako amuoe huyu binti anaitwa Ellen?
Ndio nakubali.
Habari ya uchumba wao ulielewa au hukuelewa?
Nilielewa.
Maana ni kunong'oneza mara ya kwanza.
Elias.
Je, mlipoongea na mke wako mlikubaliana kwamba huyu binti aolewe kwenu?
Tulikubaliana.
Je, anapokuja kwenu usawa utakuwepo kwa kuona kwamba huyu ni sawa na Elias na ni mtoto wako au utaona kama mtu mwingine?
Nitapokea kama Elias ni mtoto wangu.
Haya, hapa asante. Washuhudie kwamba mimi
Shuhudie kwamba mimi Elias
na kutoa wewe
na kutoa wewe Ellen.
Taja majina hata mawili angalau. Kuna yakaji. Haya, haya, ngoja. Washuhudie kwamba mimi majina yako matatu.
Shuhudie kwamba mimi Elias Mwita
na kutoa wewe majina yake kadhaa.
Kutoa wewe Ellen Samuel
Uwe mke wangu halali wa ndoa.
Uwe mke wangu halali wa ndoa.
Niwe nawe na kuambatana nawe.
Niwe nawe na kuambatana nawe.
Tangu sasa hata siku zote.
Tangu sasa hata siku zote.
Katika hali njema na katika hali mbaya.
Katika hali njema na katika hali mbaya.
Katika utajiri na katika umasikini.
Katika utajiri na katika umaskini.
Katika ugonjwa na katika afya.
Katika ugonjwa na katika afya.
Nikupende na kukutunza.
Nikupende na kukutunza.
Mpaka mauti yatakapokutenganisha.
Mpaka mauti itakapokutenganisha.
Kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Kulingana na amri takatifu.
Na katika mambo hayo.
Na katika mambo hayo.
Nakupa ahadi yangu.
Nakupa ahadi yangu.
Peleka mic kwa hapa, peleka mic hapo kwanza. Nanya tanga imani hiyo nanya. Nataka mpaka mtu waita vipi? Haya, na wasi watu wote walioko hapa. Mutaye muranda agije pano. Na wasi watu wote walioko hapa.
Si watu wote walioko mahali hapa
washuhudie kwamba mimi majina yako
washuhudie kwamba mimi Ellen Samuel
na kutoa wewe majina yake
na kutoa wewe Elia Mwita
uwe mume wangu halali wa ndoa.
Uwe mume wangu halali wa
Niwe nawe na kuambatana nawe
Niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali
katika utajiri na katika umasikini,
katika umasikini na katika utajiri,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri.
Na katika mambo hayo sasa
Na katika mambo hayo sasa Nakupa ahadi yangu, nakupenda.
nakupa ahadi yangu. Haya, yao wivu ah, Elias Mwita na Ellen Samuel wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, na katika mambo hayo wametoa ahadi, na katika mkutano huu wametoa ahadi na kujifunga kila Mmoja kwa mwenzake, na mnatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Kwa sasa mimi kwa amri takatifu ya Mungu na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania natangaza kuanzia sasa kwamba wamekuwa mke na mume kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wenye midomo waseme amina.